Video ambazo inaweza elimisha mtu, maana siku hizi watu wanapitia hali mingi, lakini tuko hapa tukusikize, tukuelewe, na kabla hata tuweze kuendelea, naomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani.
Mi majina yangu naitwa Mary Wangui na ni mkaji wa Eldoret. Yeah.
Mary, maisha yako inaanzia wapi?
Na niseme maisha yangu ilianzia pale Eldoret juu ndipo nilikuwa naishi kwa wazazi wangu. Na wakati yenye nilikuwa nakaa hapo, nilikuwa napitia maisha ngumu sana sana. Juu hata masomo yangu ilikuwa shinda, kusoma ilikuwa tatizo. Yenyewe nilipelekwa shule lakini ikafika class 4 wazazi wangu wakawa wako chini sana kimaisha ya pesa. Wakati nilipelekwa hiyo shule nikafika class 4, ilifika mwisho, hapo ndipo nilimalizia shule yangu.
Na mlikuwa na watu wengine kwa familia?
Yeah, nilikuwa na watoto wengine wenye tulikuwa tumezaliwa pamoja nao, lakini hao walikuwa wadogo wangu. So mi ndiye nilikuwa mkubwa kwao.
Wewe ndio ulikuwa first born?
Yeah, mi ndiye nilikuwa first born kwao.
So tupeleke through ilikuwaje sasa ndo tujipate hapa kwa hii story tunaanza kuongelelea, maana umeniambia hapo mambo ambayo umeweza kufanya unajuta, lakini tuambie ilikuwaje?
Yenyewe maisha ilikuwa ngumu. Wakati tulikuwa pale, wazazi wangu hawakuwa na ile pesa yenye inaweza simamia mtu ati unaweza sema unaweza someshwa ama unaweza simamishwa nao, juu walikuwa chini kabisa, hawakuwa na ile nguvu ya kusaidia yani. Okay, mi ilifika pahali ikawa naweza mwenyewe achana na shule juu naona ile maisha yenye wanapitia ni ngumu. Juu kukula ilikuwa shinda, kufaa ilikuwa shida. So mi nikaamua mwenyewe, wacha niachane na shule, nione vile naweza saidia hawa wazazi wangu. Niliachana na shule na nikaenda nikatafuta kazi ya nyumba.
Ukiwa tu mungali mdogo.
Na nilikuwa mdogo, nilikuwa na kitu kama miaka 10, kitu miaka 13 hapo hivi. Yeah. Na niliajiriwa, acha niseme niliajiriwa, lakini nilipitia mashinda.
Huko tu Eldoret.
Hiyo Eldoret nilipitia mashinda. Tulipitia. Juu naona kukula ilikuwa shinda. Wazazi wangu hawana chochote, wanatoka kutafuta, lakini mtu anarudi bila.
Bila.
Hapo ndipo niliona wacha tu nitafute kazi, hata kama ni kuajiriwa kwa nyumba ya mtu, wacha tu niajiriwe, hata kama nitakuwa mdogo ni sawa. Nilienda nikapata kazi. Kunaye mama mwenye aliniajiri, lakini sitamtaja jina juu alitusaidia kwa hiyo miezi yenye nilikaa hapo kwake. Aliniajiri na nikakaa. Nilifanya kazi almost kitu kama miezi 5 hivi nikiwa hapo kwake. Lakini kwa hiyo miezi 5 unaona ndipo tu bado naendelea kunguru. Na naenda tu nikielefuka. Nilikaa kwake, ikafika pahali huyu mzee wake ni kama ni wale watu wa kutamani mtu, wakiona mtu wanatamani mtu. So nikaona anakaa tu ananifunga fungia kamacho hivi, nikajua sasa hapa ni kama nitakuja kusaidika, nisaidia wazazi wangu na watoto wetu waache kukula shida.
Akikufungia jicho wewe unaona tu venye
Naona tu hapa ni upendo, hakuna kitu kingine. Najua tu hapa ni upendo. Sasa siku moja bibi alikuwa anatoka naenda kazi, mzee anaenda kazi. Lakini mwenye alikuwa anatangulia kurudi kwa nyumba ni mzee alikuwa anatangulia kufika. Sasa tunaona tuko na masaa mingi hapo before bibi afike. Nakuja ananiita, Mary uko aje? Namwambia mimi niko sawa, umeshinda poa? Nikamwambia nimeshinda poa. Unasikia nakuuliza unahitaji ama unataka nini? Wewe ukitaka kitu niambie.
Mwambie.
Nimwambie. So yenyewe alikuwa ananiita, lakini baadaye nilikuwa namuogopa juu na unaona huyu ni mzee wa wenyewe na ako na bibi. Ilifika pahali akaniambia, kuna kitu yenye nataka kukuambia lakini usikatae na usiambie bibi usiambie bibi yangu. Nikamuuliza kitu gani, kitu yenye nataka kuniambia ni kitu gani? Akaniambia wewe nitakwambia lakini usikatae Na usiambie bibi yangu, juu ukimwambia utafutwa kazi.
Mhm.
Kamwambia niambie. Ilifika pahali akaniambia, sasa nataka uwe rafiki yangu, niwe nakusaidia juu kwenye umetoka ni pahali pa shinda, na nataka nikusaidie, uwe unasaidia nani hawa watoto wenu.
Kuna shida. Mm.
Nikamwambia ni sawa, lakini before nimwambie ni sawa, nilimuuliza ni sawa, nitakubali, lakini bibi yako akija kujua itakuwa namna gani? Si nitafutwa kazi? Akaniambia sasa wewe ndiye unaweza tuma ajue.
Mm.
Nikamuuliza sasa, unajua hakuna kitu inafanyikanga kwa giza ikose kujulikana kwa mwangaza,
Kujulikana. Mhm.
na kulingana venye mlikuwa mnakaa na huyu mzee wako, unajua inaweza fika pahali huajie kumuonyesha tu madharau, na ujue mwanamke ni yule yule tu mmoja.
Mhm. Na bibi yake. Mm.
Akaniambia hapana, wewe mimi nitakuwa nafika mapema, wewe tunakuwa tunafanya mambo zetu, hiyo inaisha aje, lakini akija wewe usimuonyeshe.
Ndivyo. Mhm.
Ah, mimi nilifika pahali nikaona yenyewe sina kula shida hapa. Watoto wetu wanakula shida, wazazi bado wako na shida, na mimi mwenyewe ndio wanaangalia juu juu, nimeenda kuajiriwa.
Mhm.
Nilikuja nikaingia box na mzee naye akaingia, na sisi tukaendelea na maisha yetu huko tukiwa
Mhm. Mhm. Alikuwa wa umri kama gani hivyo?
nani, mimi huyu mzee alikuwa mkubwa kwangu.
Huyo yeye. Mhm. Ah.
Yeah. Sasa sinaona hapo nilikuwa na miaka 13, sasa imefika juu sinaona nilikaa kwake sana, nilikaa nilimaliza karibu mwaka tukiwa bado urafiki na yeye.
Mm. Mhm.
Okay.
Sasa umekubali.
Sasa mimi hapa nimekuja nikaingia box na nikakubali.
Mhm.
Tulikaa naye kwa muda kama ananisaidia.
Mhm. Alikuwa anakusaidia kufanya nini?
Si ananipatia tu mapesa hapo hivi. Bibi ananilipa, yeye ndiye alikuwa ananilipa bibi.
Mshahara yako ile.
Mshahara wangu ilikuwa inapitia kwa bibi, lakini na hapa nyuma mzee ananipea kitu kidogo, ananiboost, mimi natumia wazazi wa ama ananiambia tunaweza fanya aje ndio hao wazazi wako wafikiwe na nini na hii usaidizi.
Mhm. Okay. Na pesa. Mhm.
Yenyewe nilijaribu juu chini na nikapeana namba ya mtu mwenye alikuwa karibu na hao wazazi wangu huko nyumbani.
Mhm. Mhm.
So huyu mwenye nilipeana namba yake hakuwa anajua kama kuna kitu yenye naendelea. So alikuwa anafikiria ni ile tu usaidizi wangu yenye nilikuwa yenye ile mshahara yenye nalipwa hapa ndio natuma.
Okay. Mhm.
Kumbe kuna pesa sasa kando zenye napewa.
Mhm.
Tulikaa kwa muda na huyu mzee.
Mhm.
So sijui ilifika aje huyu mama akakuja akagundua ni kama tuko urafiki na huyu mzee, lakini hakuniuliza hiyo wakati.
Mhm. Ehe. Mm.
Tulikaa kwa muda.
Mulikaa kabla akuulize.
Okay, mwaka iliisha bado nikiwa hapo na tukashika mwaka wa pili.
Mhm. Oh.
Wakati yenye nilikuwa naenda nyumbani December nikasalimia wazazi wangu, huyu mzee ndiye alienda kanifanyia shopping.
Ai, Christmas.
Nilifanyia shopping, nikambaiwa manguo, watoto wetu wakabaiwa manguo.
Mhm.
Ndio ni mtu mwenye kona pesa.
Yeah. Mhm.
Ni mtu mwenye alikuwa na pesa, njoo alikuwa lecturer, alikuwa na pesa, alikuwa ameandikwa, alikuwa na kazi mzuri huyu mzee.
Mm. Mhm.
Alikuwa lecturer.
Mhm.
So ni mtu mwenye alikuwa na pesa, sasa ni mtu wa kuomba.
Yeah.
Alienda akanifanyia shopping, akanibaiia kila kitu na akanilipia fare na akanipea pesa.
Mhm.
Sasa naweza nipee wazazi wangu. Sasa nikaona hapa upendo imezidi.
Imezidi. Mhm.
Sasa ilifika pahali ikawa ni kama tu madharau fulani tumeanzia kuingia.
Kutoka kwa nani?
Si mimi na huyu bibi.
Aya.
Saa ingine ananiambia kitu naona hata sio kitu ananiambia mimi.
Mhm.
Ananiambia kitu na mdharau juu na shida, sasa ananiambia nini? Na huyu ni mke mwenzangu, mzee wake namjua kila kitu, ataniambia nini? Ananiambia kitu sidhani, ama naona
Umemea pembe mmekosana.
si nimechukua mzee amekuwa bwana yangu pia.
Mhm.
Sasa hapo wakati ndipo bibi alikuja kaniuliza, nikuulize Mary, kwani nini kinaendelea kati yako na huyu mzee? Nikamuuliza nini? Hapana, kulingana venye unakaa siku hizi ni kama kuna kitu tu.
Mhm. Eh.
Nikamwambia ni sawa, kama kuna kitu wewe utajua. Lakini anajaribu Anajaribu sana nimuelezee kile kinaendelea. Ndio alikuwa ananiambia kama kuna kitu yenye inaendelea yenye sio nzuri yenye napitia kwa hiyo mzee, wewe niambie.
Mwambie.
Nikamwambia hakuna kitu. So singemwambia, juu nikimwambia nitapoteza, nitafutwa kazi na nitapoteza huyu mzee na ananisaidia.
Mhm. Mhm.
Mimi nilimficha na nikakaa. Lakini acha nikwambie, siku ya Mungu ikifika imefika. Mwizi ushikwa.
Mm.
Nilishikwa. Siku moja bibi alifanya ameenda nyumbani kwao.
Mhm.
Na si aliambia mzee yeye anaenda, na mzee akamsindikisha na kampeleka.
Mm.
Kumbe bibi hakuenda. Tulipaki huko mimi na watoto. Watoto walikuwa wawili.
Yeah.
Tulipaki mimi na watoto na mzee.
Mhm.
Sasa wakati yenye bibi alienda, sijui alienda kwa rafiki yake ama ilikuwa namna gani, hatujui, lakini alikuwa na kifunguo ya kufungua geti na ya geti.
Nyumba. Oh. Mhm.
So hange sema ati afungulia, anakuja anafungua na anaingia na kona kifunguo mpaka ya nyumba.
Anaingia.
Si tulipaki huko, si mzee alitoroka kwa bedroom yake akaja kwangu, na juu namjua si, na maisha
Aya, nitaendelea.
ikaendelea. Kumbe ule mzee bibi alikuwa anataka ajue kile kinaendelea kati yangu na huyu mzee. Alikuja na kaingia. Kukuja alipata mzee ako kwangu.
We?
Umelala.
Mm.
Ndio alikuja direct akaenda kwake akakuta mzee ayuko.
Mm.
Yenye alikuta ayuko akajua direct hakuna kwingine kwenye anaweza enda isipokuwa
Ako kwa. Mhm.
kwa hii nyumba. Na sasa anampigia simu achukui. Juu alikuwa kwangu. Bibi alikuja akaingia na akampata kwangu. Alikuja akaniambia nifungua, nikafungua kwangu. Nilifungua aliniforce nikafungua.
Mm.
Kufa mzee atoke aingie kwake, alikuta bibi amesimama wapi? Kwa mlango.
Eh.
Kwa mlango ya kwangu. Akamuuliza, yani hii ndio kazi yenye ulikuwa unafanya?
Na mtoto mdogo.
Mary, nimekuajiri kazi huku ukiwa na shinda, nikakusaidia vile naweza, lakini umekuja kuharibu boma yangu.
Mhm. Mm.
Mimi hapo ndipo kazi yangu ilikuja ikaishia. Nilijaribu kujitetea,
Sasa utajitetea aje na amepata Mhm.
nimwambie ni mzee ananikutanga, nakuta ni bure, hawezi nisikia.
Mm.
Mimi nilifutwa kazi hapo na nikaambiwa nitoke na niende.
Wewe.
Yenyewe ilikuwa usiku, lakini sikutoka hiyo usiku. Alingojea nitoke asubuhi. Kufika asubuhi nilitupwa nje, sikuamini.
Yeah.
Nilitoa nguo zangu nikatupiwa nje, nikaambiwa we toka uende.
Wewe.
Nilikubali nikatoka nikaenda. Wakati yenye nilitoka nilirudi pale pale tu kwa wazazi wangu. Wakaniuliza kwani imekuwa namna gani? Nikamwambia, nilificha wazazi wangu nikamwambia hao watu ni kwa wanahama wanahama wanaenda pahali pengine, lakini walisema kwaja nirudi nyumbani, wakikaa vizuri wataniambia.
Wanaenda. Mhm. Watakuambia.
Nilijaribu kuficha wazazi wangu.
Mhm.
Vyenye niliwaficha ilifika pale huyu mama si akaja kwetu ndio akuja ambie wazazi wangu kile kimeendelea. Alikuja kwetu akaambia wazazi wangu kiliwaka moto huko.
Mhm.
Nilipatana na matusi ya wazazi.
Ya wazazi.
Wewe ulienda pahali fulani, ulienda kuharibu kwa nyumba ya wenyewe, vitu mingi niliambiwa, lakini ikafika pale ikawa ni kama kufukuzwa hata nyumba.
Mhm.
Lakini nilitoka pale nikiwa na aibu mingi sana, juu nimefutwa kazi, wazazi wangu hakuna vile nitawasaidia. Sasa na shida nitawaambia namna gani?
Mhm.
Na
Hata heri ile ya kufutwa kazi maana hufanyi kazi vizuri.
yeah. Sasa naona ni kufutwa na maaibu juu nimepita na mzee wenyewe.
Yeah. Mm. Na wewe ni msichana bado mdogo.
Yenyewe bado mimi ningali tu mdogo. Nilikaa tu na sitaachana hiyo mambo. Nilikaa hapo nyumbani nikajiunganisha na kanisa ingine ilikuwa hapo tu ya Wakorino. Sasa wakati nilienda kwa hiyo church, nilienda na sikuwa nimefunga kiremba. Mimi nilienda nikajiunga, nikawa tu mwanayuthi wa church kama wale wengine. Na tukaendelea tu. Bado tu nikiwa pale ile kausherati bado kako juu
Kalikuingia.
kaliniingia wakati nilianza kupita na yule mzee wenyewe.
Mhm.
Unakuta Vijana wa yuthi napita nao, waza wa wenyewe napita, na sitaki kujua kama ni mzee wa mtu wala mimi sitaki kujua, bora tu nipate chenye nataka.
Mhm. Yeah. Pesa ama nini?
Si wananilipa?
Mhm.
Si ati tunafanya urafiki ukose kunilipa, utanipea.
Mhm.
Si umenitumia, utatoa kile unatoa.
Yeah.
Lakini hata kama niko huko huko wako wanajua kenye kinaendelea. So walikuwa naona mimi ni mtu mzuri sana, lakini mimi mwenyewe najijua.
Unajua.
Ilifika pahali nikaona hapana, hii maisha imekuwa too much. Sasa kile naweza fanya, lazima nitafute mwenye nitapita naye huko, si ndio?
Wa kanisa.
Na si ati ni hawa wanayuthi juu hawana kitu, naangalia pale mbele juu unajua wayuthi ndio wanatrustiwa kila kitu hapo, wanatumwa hapa hapa na pale.
Mhm. Mhm.
So waliona mtu mzuri sana ati anaweza ingia kwa church aweko hata hapa mbele.
Mm.
Mimi nilifika pale nikamwambia nataka kufunga kilemba, hata mimi nifanane nao, na si nikafungwa kilemba.
Mhm.
Kumbe nia yangu sio kufungwa kilemba nikae kama wale wengine.
Mhm.
Mimi kuna kenye naangalia, kuna kenye naangalia na kuna kenye nimepima pale, na mwenye nimepima ni nani?
Unaangalia.
Si ni Bishop ako pale mbele, namuangalia naona vile yako sawa, bibi yake venye amekaa vizuri, venye ameng'aria, na mimi nakaa hivi hivi.
Mhm. Mhm.
Hapana, huyu nitapita na yeye.
Roho tu ya Jezebel ilikuwa imekuandama.
Iko ndani, imeniandama tu, inanisukuma inanisukuma ndani ndani.
Mhm.
Hii nikaona hii hapana, huyu mzee lazima. Ilifika pahali nikaona hata huyu bishop ni kama ananitaka, nikajua basi hata hapa njia imetengenezwa.
Pia unamuonyesha unamtaka kwa nini?
Namuonyesha mpele tena, hata kumsafu pale, mimi ndiye naenda kumsafu, namwekea tu maji pale.
Mhm.
Unajua nimetrustiwa kwa church.
Mhm.
Mpaka pale kwa madhabahu.
Mhm.
Naenda mpaka pale, unasikia fulani Mary, pelekea mapasta pale maji hivi, enda utoe kitu fulani pale pale tu.
Mhm.
Sasa najua already nimeingishwa pale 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 ndani.
Mhm. Aitebo.
Nimewakaribia.
Mhm.
Sasa wakati mmoja ndio nilienda nikampelekea maji. Mimi yani nilimsalimia, kumsalimia ndio aliniambia nisalimie. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi, nikajua pasi. Nimekuwa mtumishi. Nikamsalimia. Kumsalimia nilisikia amenifanya mkono wanje.
Hey.
Hapo hapo tu. Amenigwaragwara mkono nikajua pasi. Kile kenye nilikuwa nataka kimeingia.
Kwani kugwaragwara mkono inamaanisha nini Mary?
Sio ni upendo, kwani unaweza garagara mkono kama mtu akutaki na mjuani.
Mm.
Unajua direct kuna kitu kenye kinaendelea.
Okay.
Kinaendelea. Nikajua pasi huyu ameingia ndani. Mimi niliendelea tu kufanya kazi ndio already unaona nilifungwa kilemba. Na yeye ndiye alinibuyia kilemba. Ule bibi yake na ni rafiki yangu already.
Mm, mm.
Tumeingiana na yeye aje hivi.
Mm.
Hapa tu baba tuko na yeye. So hata tumambo tenye tunafanyika kwake mi already natumwa mpaka kwake.
Unajua. Kwa nyumba. Hey.
Sometimes anatoka hapo naenda kulala kwake, wananiita twende tukalale kwangu, tunaenda.
Mhm.
Ati ni kulala. Ni kulala, kuna mambo yanaenda hapo? Hakuna. Ilifika pahali tukaenda hivi hivi. Mimi hapo tu kuna rafiki mwenye alikuwa hapo, rafiki yangu. Naye kumbe naye ni mtu mwenye akona roho ile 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 tu. Ni ya ushetani tu, hata yeye anapita na watu kule.
Ya, ushetani. Mhm.
Na mimi sikumficha, nikamwambia yeye nilifanywa hivi na hivi na Bishop. Akaniambia hey, Bishop wewe akakufanya hivyo? Nikamwambia si ndio. Akaniambia yeye huyu anakutaka. Kabisa na sana naweza fanya aje ndio nimkaribie sana.
Mhm.
Niambia nikuonyeshe kitu. Nikamwambia nionyeshe. Akaniuliza hakuna kitu sijui, niambie vile naweza fanya. Aliniambia nitakupeleka pahali. Nikamuuliza ni wapi hapa penye tutaenda.
Mhm.
Aliniambia nitakupeleka pahali, lakini nikikupeleka usiwahi ambia mtu, hiyo ni siri yangu mimi na wewe.
Yeah. Mhm.
Nikamuuliza na sasa tukienda si hapa kwa church itajulikana ama tusukumwe nje vile watu wanasukumanga wanatupwa huko?
Mhm.
Niambia nini, hakuna kitu yenye anajua hawa. Hawa walilala kitambo.
Mhm.
Kamuuliza Ngai, uko na hakika tutatupwa? Aliniambia ujue ni ukweli, nitakupeleka ujue ni ukweli. Mimi tulienda kwenye tulienda, nikaenda nikapewa dawa. Ile dawa yenye nilipewa, niliambiwa wewe utaenda naye ukikaribia kwa bishop umsalimie yeye mwenyewe, usisalimie mtu mwingine.
Mhm.
Na ukimsalimia tu hapo hapo Ataingia kwako na atakupenda hivyo, atakuwa anakufuata. Si nilifanya vile niliambiwa.
Ah.
Nilienda. Mimi nikaenda nikapewa dawa. Na huyu mwenye alikuwa rafiki yangu, best yangu, akaniambia vile vile nitafanya na vile mtu anafanya. Mimi sikuwa najua, si unaona already alikuwa anaenda na anafanya hivyo tu.
Mhm.
Kumbe amezoea kukula hawa watu. Mimi nikachukua dawa yangu nikajipaka, nikaenda nikasalimia Bishop. Yenye nilimsalimia tu aliniambia, na ujue jioni kuna pahali penye nataka unipeleke. Kamuuliza wapi? Kaniambia usitake kujua ni wapi, lakini kuna penye nataka unipeleke na kuna maongelezi yenye nataka tuongee na wewe.
Mhm. Eh, mhm.
Nikamwambia ni sawa. Na hiyo ujue ni Sunday, ndio tulikuwa tumeenda ikiwa Friday.
Mhm. Mhm.
Sasa Saturday hiyo mambo huyu mama akanionyesha kile yenye nitaenda nifanye, na nikifika tu hivi nisisalimie mtu mwingine, nisalimie yeye peke yake tu, ndio nisiharibu mambo yangu yo, juu naweza haribu hiyo mambo ini affect mwenyewe. So ni make sure venye niliambiwa ndivyo nitafanya. Nilimwambia ni sawa. Si nilingojea bishop, nilikuwa nimekaa mbali sana. Hiyo siku nilikuwa nimefika mapema sana kwa church.
Mhm.
Ndio ile nilikuwa nimeiweka kwa kakitambaa tu na nikafunga hapo. So nilikuwa nimekaa hapo na mgoje. Yenye alifika nilimkimbilia. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuja nisalimie. Si kawaida tu anaendanga akisalimia watu.
Mhm.
Venye alifika kwangu mimi nikamsalimia. Penye nimsalimia ndiye aliniambia, unajua nini? Sijui roho yangu imesikia imekupenda.
Hey.
Aliniambia akiwa hapo, roho yangu imekupenda sana sana sana. Na tukimaliza church, wewe usiende, kuna pahali penye nataka unipeleke. Nikamuuliza wapi? Hapana, wewe usitake kujua ni wapi, lakini tukimaliza church kuna penye tutaende. Nikamwambia ni sawa. Si tulisoma kanisa vizuri tu na ikaendelea service na ikaisha. Masaa ya kanisa venye iliisha, hata aliharakisha, yani aliharakisha haraka sana sana ndio iishe twende juu. Sijui ilikuwa namna gani. Alinipeleka pahali lakini tulienda mpaka Ronji, ujue hivyo.
Ah.
Basi tulienda kwa mkahawa.
Mhm.
Nikaenda nikabaiwa makuku, kila kitu tukala, yani vitu mingi yani ya upendo, nikaambiwa vile napendwa sijui nini nini.
Mhm.
Hapo ndipo aliniambia, unajua nini?
Mhm.
Hebu tuende wapi? Twende Ronjini. Nikamuuliza Ronjini tunaenda kufanya nini? Wewe twende Ronjini, nitakwambia kenye nataka. Tulienda mpaka huko. Yenye tulienda tukafanya mambo zetu huko. Na ikafika pahali na tukatoka nyumba, tukatoka tukaenda nyumbani.
Mhm.
Sasa venye tulifika nyumbani, alinipeleka kwangu. Juu already nilikuwa nimekomboa nyumba, sasa naona nilitoka pale kwa wazazi wangu na nikajikombolea nyumba. Sasa ujue huyu sasa mzee ndiye alianzia hapo kunikombolea nyumba, juu aliona niko na mashida tu, anaweza nikombolea nyumba niwe natoka karibu.
Nyumba karibu.
Na huyu bishop ujue ndiye analipa nyumba na bibi yake anjui.
Mm.
So anatoka kwake anakuja kwangu. Ilifika pahali mpaka bibi ikawa atafukuzwa juu yangu. Na ujue bibi ni rafiki yangu. Sasa wakati yenye alikuja ikawa bibi watarajia kuletana juu. Imekuwa wewe ulikuja kwa church, umechukua bwana yangu, kanisa ikaleta.
Alijua.
Harijua hata kanisa watu walikuja kajua juu sasa imekuwa openly. Anakuja mpaka kwangu.
Ngoja kabla akuje kwako, nia kubwa sana wakati we ulikuwa una wakati ule rafiki yako alikwambia kuhusu dawa, nia yako ya kutumia hii dawa ilikuwa kumchukua kabisa ama ni ile tu roho ulikuwa nayo ya ku
Ilikuwa ile roho ya kumchukua hawe ananisaidia na mimi niwe napaa vizuri kama bibi yake.
Oh, okay.
Lakini ilifika pahali sijui ni zile madawa zilimharibu ama ni nini, ikawa hata ile bibi yake hataki kumuona.
Mhm. Mm.
Anaona mimi ndiye nimekuwa mzuri kuliko ule bibi yake, na already
Ya moto.
ako na watoto. Sasa hapo ndipo ikawa hata bibi itafika pahali iwe ni kama wataachana.
Mhm.
Lakini ndio before waachane, ilifika pahali ikawa tutarudi kwa church tuongee Tuongelee hii mambo. Tulikaa chini kwa kanisa. Lakini hata kama tulikaa chini, Bishop hakuanguka chini ati aseme ati anitaki. Yeye alisimama akasema, huyu ndiye nataka, huyu ndiye bibi yangu, huyu simutaki. Na ni mbele ya watu.
Ai.
Ilifika pale bibi yake alilia, ikawa ni mambo, yani maaibu, ikawa ni aibu tena, zimenifuata kama zile za mbele hii. Lakini hata zikinifuata mimi sioni kama ni kitu. Tulipelekana naye kwa muda, lakini yenyewe bibi yako kwake, mimi niko kwangu. Bibi hakutoka akaenda, alirudi kwake juu alikuwa amejengewa. Na mimi sinaona nimewekwa pale kwa kukodeshewa nyumba. So anakuja kwangu, lakini kwake aendi vile venye alikuwa anaenda mbeleni. Nilikuja nikakaa na yeye. Anakuja tunakaa kwangu, naona anakuja tunakaa wiki, hataki kwenda kwake. Vitu kama hizo. Ilifika pahali nikaona mimi mwenyewe imekuwa maaibu mingi sana juu inasemekana sasa huyu alikuja kwa chachi ameharibu kanisa, amechukua bibi ya wenyewe, mzee wa wenyewe, huyu bibi ameanzia. Yaani ikawa ni kilio kwa huyu bibi na watoto wake. Yenyewe ilifika pahali ikawa hata mzee ni kama madawa ziliisha nguvu ama zilienda aje.
Si kuisha nguvu, ni Mungu.
Sijui ni maombi ama nini kiliendea, mimi sijui. Unajua hiyo wakati hata sijui kuomba. Ni ile maombi ya juu juu juu, sijui hata vile mtu anaombanga, sijui. Sijui ni maombi iliendelea ama ni nini. Mzee akaanzia kunigeuka.
Anakugeuka aje?
Si huyu bishop ameanza kunigeuka, naona hata mimi sio mzuri. Hii nao anatoka kwake. Yaani tumambo tumambo yananifanyia tumadharau. Ilifika pahali mpaka akakuja kaniacha. Niliacha kwa ile nyumba, na sio nyumba ya pesa kidogo,
Yenye ulikuwa umekondishiwa.
ni nyumba ya pesa mingi. Sina kazi, sina chochote. Na nimeacha kwa ile nyumba. Mzee amerudi kwake. Sasa nifanye nini? Si ni ile mahaibu ya kwa njia kustruggle tena maisha ile ile ya yenye nilianzia mwanzo ikanirudia tena.
Umerudi square one.
Nimerudi pale square one tena. Ilifika pahali nikaona hii hapana. Sasa penye imefika, hata zile vitu zenye nilikuwa nazo, zenye nilikuwa nimebaiwa, ikawa ni kuuza, nikarudi zero tena. Nilikuja na nikarudi kwa ile church tena. Na sitaki kujua. Kufika hapo yenyewe nilikuwa mahaibu ilikuwa ilingali tu inanifuata. Lakini ilifika pahali mimi nikaacha, nikatoka nikaenda kwingine.
Kanisa tofauti.
Yeah, nimetoka pale nikaenda kwingine. Kuenda pale bado tu ni ile ile roho tu haijani.
Mungu hajakunenea.
Bado hajaninenea, hata ninenea aje na mimi already ni mimi mtenda dhambi. Already unaona niliingia pale tu kwa Kalumanzira kuchukua zile mandawa, nilidanganywa nikaingia. Nikifikiri sasa hii hata ndio itatuma nikae na huyu mzee. Kumbe ni mambo yangu naharibu yote. Nilienda bado pale pengine kwa chachi nyingine. Nayo ikawa ni yule ile ile tu mtindo yenye nilikuwa naye. Lakini ilifika pahali mimi mwenyewe nikajihurumia, nikaona juu already maisha yangu ni kuendelea tu inaenda na ni kukoma na koma. Sina mzee, sina nini, najiharibia maisha yangu. Unasikia ukitoka huko ni zako zinaongewa. Ukimuona yule anajifanya venye ameokoka, anapita na mabwana za wenyewe, aliharibu machachi, sijui vitu kama hizo. Mimi nilijirudia sana sana. Ikafika pahali nikaenda pastor wa kwenye nilienda juu already tu hiyo roho tu
Ulienda na hiyo mambo bado.
Yeah, nilikuwa na ile mambo ilikuwa inanifuata. Lakini ilifika pahali nikaona wacha tu ule pastor mwenye ako pale niwe open na yeye kenye nilikuwa nafanya na kenye kinanifuata. Nilienda nikamwambia venye kuko, akaniambia sasa kile tunaweza fanya ni kufunja, tutafunja madhabahu hii yenye iko juu, ni roho ya usherati ili kufuata, na usipofunjiwa hii madhabahu utaishi hivyo kuhangaika. Yenyewe nilikubali na nikamwambia ni sawa, lakini nilimuuliza nitafanya aje, tutaifunja namna gani? Akaniambia kuna kile mtu anafanyanga ili ndio ufanye nini uweze kukatiwa ile roho ikatwe, ile kukatwa ile kitovu yenye ilikupata ikatwe ya
Ile Ile ni kama nyororo, yani chain.
Hii yenye ulifungwa ikuondokee. Mimi nilikubali na nikaenda nikaombewa, lakini hata kama niliombewa ila kitu haikunitoka kabisa. Bado nilikuwa nafika nasikia kuna kashetani kengine kananiambia hata kama umeombewa, umeombewa utaenda kulala njaa. Unaona wengine wanavaa vizuri, lakini wewe ndio utakaa ile nguo yenye ulinunuliwa kitambo ndio utaishi nayo. Ndio leo unaona hata kazi sina. Lakini ilifika pahali aki mimi mwenyewe nikajihurumia. Na ilifika pahali nikakata kauli. Nikaona hapana, wacha nikate kauli ili nione kama nitakuwa na msimamo moja yenye naweza fanya nini, naweza jisimamisha naye. Nilikata kauli na nikaombewa tu, nilifanyiwa mambo mingi sana ili
Madhabahu huwa hayavunjwi na deliverance, haifanywi siku moja ama mbili.
yani
Ni process kubwa kabisa.
Ni process ilikuwepo kubwa. Juu unaenda hiyo Sunday unaombewa, mara unaambiwa kuja kati ya wiki, unaona hii kufuatilia hii mambo. Na kuna kila kitu inatoa, sio tunaenda kuvunjia madhabahu mkono tupu. Utaitishwa ndoo na already ujui kwenye utatoa hii pesa.
Ulikuwa unafanya kazi?
Sina kazi, nilikuwa nimewekwa na Bishop pale. Nilikuwa ninategemea kuletewa pesa. Mimi nakaa kama mdosi. Chenye nataka ndio naletewa. Nakula kuku pale kama wale wengine. Chenye nataka naletewa. Na already unaona nimeachwa na Bishop, sina chochote. Nyumba nimefungiwa. Vitu nimeuza. Nimerudi pale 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 tu.
Kwa shida.
Kwa shida tena. Sio ningepata pesa ni ile nitoke niende kwa kibarua ili nipate kazi. Na ninasikia aibu ya kwenda kuuliza kazi ya nyumba tena. Juu sijui nini kinanipata pale. Juu sijui nitapata kama yule mzee mwenye nilipatana na yeye naye itakuwa ile ile tu. So nilikuwa na aibu.
Ule atakuoa.
Nani? Nani huyo?
Ule mzee unapatana na yeye wapi?
Yaani nasema hivi, singeenda kuuliza kazi ya nyumba tena. Juu ile mambo yenye ilinipata pale pale.
Yule mwanzo.
Ule mwanzo ndio ikanifikisha hapa. So nilikuwa naogopa. Okay, nilikuwa nafika hata pahali naona kuna mwenye ananiuliza ati anioe, namwambia hapana. Juu sijui itakuwa namna gani ama zitakuwa zile maaibu. Juu hata mimi mwenyewe nilikuwa na aibu ya ile mambo yenye nilikuwa nafanya. Juu nilikuwa naona ni kama hata yeye anajua zile vitendo nilikuwa nafanya. Niliendelea hivi tu, nikakutana na tu mtu tu kibahati. Wacha niseme tu huyo ni Mungu alimuongeleshea. Ndio alikuja akaniambia, Mary, nakuonanga, lakini hata kama nilisikia stori zako zilikuwa mob sana zenye ulikuwa unafanya.
Ni mtu hata anakujua.
Ni mtu mwenye ananijua, lakini ni mtu wa chachi tu, ni mtu mwenye ameokoka, ni mtu mwenye anapenda Mungu.
Yes.
Ni mtu mwenye alikuwa amekomaa. Ndio alikuwa naona ni utoto tu ilikuwa inakusumbua na shinda zenye zilikuwa zinakufuata ndizo zilikuwa zinatuma ufanye nini? Upitie hiyo yote, lakini ujue kila mtu upitia hiyo mambo ndio akuje kufika penye yako ama usimame. Yenyewe mimi nimekuangalia kwa siku mingi sana, lakini nilinenewa na Mungu. Juu yeye alikuja akaniambia nimenenewa na Mungu ati niwe bibi yake anioe. Naona nikudanganya nidanganya naye anitumie atoke aende.
Aende.
Lakini niambia vile unanifikiria sio hivyo. Nikamwambia sasa nitakuamini namna gani? Akaniambia kile unaweza fanya ni kuombewa tu. Na ujue ni huyu mtu ni wa ile madhabahu, ule pastor mwenye aliniambia atanifujia hii madhabahu. Huyu jamaa anasoma huko kwa hiyo chachi yake. So kumbe naye aliniona kaniandimaya akaona ninafaa kwake.
Yeah.
Lakini huyu alikuwa anataka bibi, hakuwa anataka mambo mingi. Sasa nikamwambia yenyewe nitakukubali, lakini sijui itakuwa namna gani, juu kila mtu mwanaume yote naona ni kama shinda kwangu. So sijui nitakukubali namna gani. Aliniambia hapana, we utanikubali na mimi nitakuwa open kwako na hata pastor nitamwambia. Nikamwambia yenyewe utamwambia, lakini sina hakika ya kukuamini. Sina hiyo kitu lo ya kukuamini nione kama ni ukweli unaniambia. Aliniambia ujue ni ukweli, nitasimama na wewe mpaka kile kitu chenye utaitishwa, mimi mwenyewe nitakusimamia. Juu alikuwa mtu mwenye alikuwa amejisimamisha Na ni mtu mwenye alikuwa bado na vitu zake. Niliitishwa ile pesa pale ya kufuja madhabahu. Ndio mimi sikuwa na chochote na sikuwa na hata, yeye mwenyewe ndiye alisimama na mimi. Alienda akanitolea, akaniambia hii ni pesa ya uende utolewe, ufanyiwe madhabahu, ili ndio mambo yako ifanye nini? Isimame.
Yeah.
Alinipea na nikaenda na nikapelekea pastor. Na already alikuwa ashamwambia, alikuwa amemwambia mimi nitasimama na huyu madam ili aweze kusimama na msimamo yenye anataka, juu sio kupenda kwake hata kupitia hiyo mambo yote yenye anapitia.
Ashamwambia.
Nilienda nikafujia madhabahu na mambo yangu ikawa ikasimama.
Ala.
Na ile roho yenye nilikuwa nayo nikaona inakuja kama inaniachilia. Sasa vile niliachiliwa, si huyu mzee ikawa alienda akaambia pastor, sasa mimi huyu msichana kusimama kwenye nimesimama naye, nimesimama ili nimuoe awe bibi yangu.
Ai.
Yeah. Mimi hapo ndipo nilikuja na nikapata mzee.
Mungu si adhumani.
Na nilishukuru sana na nikakuwa mingi sana sana mashinda.
Kumbe Mungu amekupitishia hayo yote ndio akuje kujidhihirisha mwisho, maana ile ni mambo ya aibu, mambo ya itafanya hata vitu zingine, kuna vitu mtu anaweza fanya kwa maisha na akuje kwa kujiangalia ajichukie.
Yeah. Yeah.
Lakini Mungu amekuja amekufungulia njia tu hivi yote, hata hakukufungulia njia, alikufungulia barabara, gate, na ukapatana na mtu anakupenda
Yeah. Na nikapatana na mzee, hapo ndipo nilipatana na mzee
mwenye anajua kila kitu, lakini bado
hakufikiria na haoni hata ile mambo zenye nilikuwa nafanya, hakuwa naona kama ni kitu kwake. Ndio aliniambia hiyo haina shida, mimi ndiye nimekupenda na roho yangu. Hata kama umenenewa, ukaongeleshewa, ikawa ni mahaibu kwako, hiyo isikujarishe, ni mimi na wewe, nitasimama na wewe mpaka siku zangu za mwisho. Lakini hata kama alikuwa ananiambia hivyo, nilikuwa naona tu hapa ni kama kudanganywa. Juu nilikuwa naona yenyewe hata anaweza nidanganya kuje hanifanyie kama vile nilifanyiwa na yule mwingine mwenye juu alikuwa amenidanganya atanioa. Lakini ilifika ikawa ni open mpaka kwa church. Na kila mtu kwa kanisa akakuja na akajua.
Yeah.
Na tukafanya mambo zetu, tukatengenezewa. Mimi na nikapata kuwa bibi harusi na nikaoleka na nikapata mume hapo hapo. Yeah.
Na bado umeungana, uko kwa kanisa ndani bado?
Bado tuko kwa church. Saa hizi mimi ni mama kanisa. Tukiwa na mzee wangu alikuja na akawa evangelist kwa church.
Yeah.
Yeah.
Inaitwa ushuhuda.
Hiyo ni ushuhuda.
Haimaanishi kwamba Mungu, watu husema ati Mungu watenda dhambi na Mungu hakuna ushirikiano.
Wanashirikiana tena sana.
Lakini pale dhambi, maana hapo ndio kuna ushuhuda.
Yeah. Ni kweli.
Mambo mingi inafanyika kwa makanisa siku hizi, na ningependa uongeleshe watu wako kwa kanisa na vitu ambazo zinafanyika, maana tumeziona vitu mingi hata kwa watu wanajulikana kabisa. So ningependa uadvise mtu yoyote ako kwa kanisa na ama mwenye ako kwa situation kama ile ulikuwa, ile roho ya Jezebel, jinsi ambavyo wanaweza toka
yenyewe. Okay, wacha niseme kwa wale wenye wako na mashida kama yenye nilikuwa napitia. Mimi nimemwambia nilikuwa na mashida mingi sana.
Yeah.
Kutoka pale mwanzo nilifuatana na mambo mingi sana sana. Lakini penye nimefika ni mkono wa Mungu. Kama wewe unapitia yale yenye nilikuwa napitia, usive roho juu Mungu ukata njia. Unakuta umekatiwa njia na Mungu na unafuka kwa ile mto yenye ulikuwa ya shinda. Juu kwa saa hizi siwezi sema ati mimi sikuona Mungu. Niliona Mungu baada ya kupitia yale yenye nilikuwa napitia. Juu mimi nilikuwa kitu baya sana. Hata wazazi wangu walikuwa wanajua mimi ni kitu pule. Ile hata ile kijiji yenye tulikuwa tunaishi wenyewe walikuwa wananichukia, ndio walikuwa wanasema ule msichana ule malaya ule anachukua mapona za wenyewe, ndio anaweza fanikiwa. Na saa hizi naibanga wimbo nyingine mpya juu Mungu aliniinua Na nikawa nimesimama na nikaweza kusimamisha boma langu na nikapatana na mzee mwenye anaweza simama na mimi. Sasa wewe mwenye uko na shida kama yenye nilipitia, wewe kile yani ile advice yenye naweza kwambia, jiunge na madhabahu kama kunaye mambo zenye zilikupitia ama manenezi yenye ulinenewa, jaribu tu ujiunge na church ama ujue shida zako zilitokea wapi ama zilianzia wapi, ili uweze Mungu aweze kukukumbuka vile nilikumbukwa.
Zilianzia wapi?